Wiki hii katika Maisha na Afya tunaangalia mafanikio ya kihistoria ya Cape Verde katika kutokomeza ugonjwa wa malaria. Na watafiti nchini Kenya wameongeza ufuatiliaji wa mbu ili kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Shirika la Afya Duniani WHO limethibitisha Cape Verde haina malaria. Hii ni hatua muhimu sana kwa afya ulimwengu. Taifa hilo linakuwa la tatu katika kanda ya Afrika kutambuliwa rasmi baada ya Mauritius mwaka 1973 na Algeria 2019. Malaria ni ugonjwa unaosababishwa na mbu wa kimelea Plasmodium falciparum. WHO inakadiria kuwa malaria iliua watu 608,000 duniani kote na kuambukiza watu milioni 250 mwaka 2022, wengi wao wakiwa watoto wa Kiafrika walio chini ya miaka 5. Wataalamu wa afya wanasema Cape Verde, ikiwa katika kundi la visiwa 10 katika bahari ya Atlantic, inakabiliwa na milipuko mikubwa katika maeneo yenye watu wengi katika siku za nyuma. Kulingana na WHO, nchi hiyo imepitia miaka 3 mfululizo bila ya maambukizi ya malaria ndani ya nchi, na pia ililazimika kuonyesha uwezo wa kuzuia maambukizi hayo ili kuthibitishwa kuwa haina malaria. Nchi 43 na eneo moja mpaka sasa zimethibitishwa na WHO kwamba hazina malaria. Katika mwendelezo huo basi, Dr. Dorothy Achu ni kiongozi wa timu ya magonjwa ya kitropiki na vimelea katika ofisi ya WHO kwa kanda ya Afrika. Anatueleza baadhi ya hatua zilizofanywa na kupelekea Cape Verde kutokomeza malaria.
The Cabo Verde just completed a strategy for elimination of malaria.
Cabo Verde imekamilisha mkakati wa kutokomeza malaria.
So it takes,
Kwa hivyo inachukua muda, unajua, jitihada hizo kufikiwa kiwango cha kesi hadi sifuri.
determination to get to zero cases.
Mara tu nchi inapopitisha sera za aina hiyo, ina maana kuwa wako tayari kuhamasisha rasilimali zinazohitajika katika msingi ya kuongeza hatua sahihi za uingiliaji kati kwa kuimarisha ufuatiliaji wa kesi kwa kile tunachokiita ufuatiliaji.
And once country adopts that kind of policy, it means they are ready to mobilize the resources that takes in terms of scaling up the right set of interventions, in terms of strengthening the follow-up of cases, what we call surveillance.
Ufuatiliaji kwa hakika unaangazia kesi zote kuhakikisha kuwa zimetambuliwa mapema na kutibiwa na dawa zenye ufanisi.
Surveillance is really tracking down all cases to making sure they are identified early and treated with very effective medication.
Lakini si hivyo tu, pia kuangalia vimelea ambavyo vinasambaza vijidudu kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, kwa mfano mbu.
But not only that, also looking at the vectors that transmit parasites from one person to another, like mosquitoes.
Kwa hiyo kumekuwa na kazi nyingi katika kuelewa usambazaji wa mbu, tabia na uchaguo na mwingiliano huo.
So there's been a lot of work in on Cabo Verde has been involved in a lot of spraying,
Cabo Verde imeshiriki katika kampeni za kunyunyuzia dawa kwa wingi na kupunguza msongamano wa mbu, na pia hivi sasa inapambana na kujaribu kupata hatua sahihi za kuingilia kati vimelea vya malaria ili kuvitokomeza.
mass campaigns of spraying and reducing the mosquito density, and also now getting to fight and trying to get the right intervention to eliminate the malaria vectors.
Kwa hivyo wamepunguza vimelea, viwango vya vimelea, lakini muhimu zaidi wamesitisha vimelea hivyo.
So they have reduced the vectors, the density of vectors, but most importantly, they have eliminated the parasite.
Kwa hivyo unaweza kung'atwa na mbu, lakini huna tena vimelea kwa sababu havizunguki tena nchini humo.
Of course, we expect them to have imported cases from different countries, and Cabo Verde has been exposed to those importation of cases coming from neighboring countries.
Bila shaka tunatarajia wao na kesi ambazo chanzo chake ni nje ya nchi kutoka nchi tofauti huko Cabo Verde ambazo wanazipata kutoka nchi jirani.
But once the cases come, they are labeled as imported cases and investigated to make sure they are imported.
Lakini mara tu kesi zinapokuja zinaelezwa kama kesi zilizoingia nchini na zinafanyiwa uchunguzi ili kuhakikisha kuwa zimeingia kutoka sehemu tofauti, na ikiwa kuna kesi inayotoka ndani ya nchi, kesi ya asili ambayo imeongezeka kutoka ndani ya nchi.
And in case there's a local case, an indigenous case that arrived in the country, that is where we have to put together all the
Hapo ndipo tunapaswa kuweka mikakati yote ya kuhakikisha kuwa kesi hizo zinatibiwa mapema sana ili zisianzishe mawasiliano mapya kupitia vekta.
strategies to make sure that those cases are, treated very early so that they do not establish new communications through the vectors.
Kwa hiyo taarifa na ufuatiliaji ni muhimu sana.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya ya VOA Swahili kutoka hapa Washington DC. Tuelekee sasa nchini Kenya ambako watu wasiopungua 10,000 wanafariki kutokana na malaria kila mwaka kulingana na kituo cha kudhibiti magonjwa cha Marekani. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kwamba kuongezeka kwa joto duniani kumesababisha matukio ya hali mbaya ya hewa kama vile mawimbi ya joto na mafuriko yanaweza kuathiri tabia na uhai wa mbu aina ya Anopheles anayebeba malaria.
Watafiti katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki wanaongeza juhudi ili kudhibiti athari za kiafya zinazotokana na mbu.
Wilson Mutai anaielezea malaria kama ugonjwa unaoharibu na kupelekea kifo. Hivi karibuni mkulima huyo na mfanyi biashara mwenye umri wa miaka 76 aligunduliwa na ugonjwa wa malaria katika hospitali moja huko Isiolo.
Na kunipeleka hospitali. Nilipofika hospitali sijui vile nilifanyiwa, lakini nilichukuliwa kipimo, katolewa damu, kaenda kupimwa. Basi ilipotoka ilionekana ni malaria kubwa, na nikakosa dawa. Ilibidi mimi nitafute daktari aje anitibu nyumbani.
Hospitali haikuwa na dawa za aina yoyote kumtibu. Hiyo ilimfanya ajiri daktari binafsi kumtibu nyumbani kwake. Hata hivyo, rafiki yake Mutai ambaye alikuwa akiugua malaria wakati huo huo hakuweza kumudu kuajiri daktari binafsi na hivyo alifariki kwa kukosa matibabu.
Unaweza kwenda hospitali na wakimie ama akupeleke ward na pengine hakuna dawa. Kama mimi nilipoambiwa hakuna dawa, niliona hakuna dawa.
Kama Mutai, Kelvin Onkoba, muuguzi mwanafunzi mwenye umri wa miaka 25, aligunduliwa na malaria na ilimlazimu kulipia matibabu yake.
Malaria impacted me.
Malaria ilinipiga sana katika misingi ya kunilazimisha kukosa kwenda kazini kwa siku 4, ambapo ilikuwa pigo kubwa kwa timu yangu, watu kutoka kwenye jamii, kwa sababu ya ujuzi wangu na kazi ambayo kwa kawaida huwa nawapatia. Katika misingi ya afya yangu, malaria iliniathiri pakubwa kinga mwilini kwangu. Ililazimu kubadili mlo wangu kwa kutumia fedha nyingi zaidi ili kuboresha kinga mwilini. Na katika swala la dawa, dawa zilikuwa hazipatikani katika kituo hicho, kwa hiyo nilitumia fedha zaidi kutoka mfukoni mwangu ili kuweza kupata dawa zinazohitajika.
Taasisi ya Kimataifa ya Mifugo na Utafiti ILRI na Taasisi ya Utafiti wa Afya Kenya KEMRI zilishirikiana na kitengo cha Zoonotic Disease kufanya utafiti jinsi mabadiliko ya hali ya hewa yanavyoathiri watu na jamii ya mbu na mwenendo wa kuambukiza ugonjwa kwa kutumia vekta. ILRI iliweka vituo vya hali ya hewa sehemu tofauti kufuatilia mwenendo wa hali ya hewa.
The reason why we've set up a weather station in this area to be able to capture the different environmental conditions like temperature, like humidity, like wind speed and wind direction, to be able to really relate how these different components of climate could be influencing the population of vectors and would be also could be influencing the disease trends that we are seeing around here.
Sababu ya kuweka kituo cha hali ya hewa katika eneo hili ni kuwa na uwezo wa kufuatilia hali tofauti za mazingira kama viwango vya joto, unyevu, kasi ya upepo na mwelekeo wa upepo ili kuwa na uwezo wa kuhusisha na vitu tofauti vya hali ya hewa ambavyo vinaweza kuchangia katika sekta ya binadamu na pia huenda vikachangia mwenendo wa ugonjwa ambao tunauona hapa. Kwa hiyo mbali ya vituo vya hali ya hewa, pia tunawakamata mbu katika eneo hili na kuwafuatilia mbu katika nyakati tofauti za mwaka na pia kufuatilia vimelea vya magonjwa wanavyobeba mbu.
So other than the weather station, we are also trapping mosquitoes in this region, and we are monitoring the population of mosquitoes during different times of the year.
Willis Akhwale, mshauri mwandamizi wa Baraza la Malaria Kenya, anasema mvua kubwa zilizonyesha hivi karibuni ambazo zinaelezewa kuchangiwa na hali ya hewa ya El Nino zimesababisha maji kutuama ambayo imekuwa ndio chanzo cha mbu kuzaliana na huenda ikapelekea ongezeko la vimelea vya ugonjwa huo ikiwemo malaria.
With increasing temperature, with increasing amount of rainfall and humidity, there is more breeding.
Huku viwango vya joto vikiongezeka, kiwango cha mvua pia kimeongezeka na unyevunyevu hali kadhalika. Kwa hivyo ni mazaliwa ya mbu.
There are more breeding sites, and there is therefore a high chance of transmission of vector-borne diseases like malaria, like dengue, like Rift Valley fever, and chikungunya.
Kuna maeneo mengi zaidi ya mbu kuzaliana, na kwa hivyo kuna fursa ya magonjwa kama malaria, kama denge, kama homa ya Rift Valley na chikungunya kuongezeka.
And with this, therefore, we are likely to see increased cases of these diseases.
Kutokana na hili, kuna dalili ya kuongezeka kwa kesi za magonjwa haya katika eneo kama kaskazini mwa Kenya ambalo halina maendeleo makubwa katika misingi ya miundombinu na mfano wa afya nao umelemewa.
And in an area like northern Kenya that is not very well developed in terms of health infrastructure, there will be a strain on the health system.
Kutakuwa na kesi nyingi zitakazoripotiwa.
There will be many cases reported, there will be more people admitted.
Kutakuwa na watu ambao wamelazwa hospitalini na huenda wakaishiwa na vifaa.
They could easily run out of supplies.
Ripoti ya mwaka 2023 ya Shirika la Afya Duniani inasema kwamba mwaka 2022 ilikadiriwa kulikuwa na kesi milioni 249 za malaria kote duniani, milioni 16 zaidi kuliko kabla ya viwango vya wakati wa janga mwaka 2019. Mwaka 2021 WHO iliidhinisha chanjo ya kwanza malaria ambayo walielezea kama juhudi za kihistoria kumaliza idadi mbaya ya maambukizi ya ugonjwa huo hasa huko barani Afrika ambako ni sehemu ya takriban kesi milioni 200 na vifo 400,000 vitokanavyo na malaria. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kwingineko basi, shirika lisilo la kiserikali la Marekani linashirikiana na serikali ya Rwanda kutoa huduma ya upasuaji bure kwa wanawake wanaosumbuliwa na fistula ya uzazi na kurejesha sio tu afya zao bali pia heshima yao. Julie Tabo wa VOA anayo mengi ya kutueleza na ripoti hii inasimuliwa hapa na Khadija Riami.
Ni tukio la furaha kwa wanawake hao wa Rwanda katika siku hii yenye mvua katika mji mkuu Kigali. Wanaikaribisha timu ya Marekani kuwasaidia wanawake wanaosumbuliwa na fistula ya uzazi na masuala mengine ya uzazi. Mmoja wa wanawake hao ni Julien Nyirandinabo ambaye alikuwa hana uwezo wa kuzuia mkojo baada ya kibofu chake cha mkojo kuharibiwa wakati wa kujifungua.
Fistula ilinifanya niwe na msongo wa mawazo. Sikuweza kupata pesa au kufanya kazi za vitendo. Nilitaabika pia kumtunza mtoto wangu, nikimtegemea mume wangu kwa mahitaji yetu.
Fistula ya uzazi ni shimo ambalo linaweza kujiunda kati ya njia ya uzazi ya mama na kibofu chake cha mkojo au njia ya haja kubwa wakati unaposhikwa na uchungu kwa muda mrefu au unapofanyiwa upasuaji usio sahihi, yani C-section. Jeraha hili baya linaweza kusababisha mwanamke kuendelea kuvuja au kutokwa na mkojo, kinyesi au vyote viwili. Inaweza kumfanya apitie maumivu makali na kutoa harufu kali ambayo mara nyingi husababisha hisia za aibu na kutengwa na jamii. Fistula iliyompata Nyirandinabo ilirekebishwa na timu ya kujitolea ya upasuaji iliyokutana pamoja na shirika lisilo la kiserikali la kimataifa la wanawake na maendeleo la Marekani.
When you have fistula.
Unapokuwa na fistula, ninaamini ni moja ya hali mbaya sana ambayo mwanamke anaweza kuwa nayo. Anatibiwa kama ana ugonjwa wa ukoma. Hakuna mtu anataka kuwa karibu naye. Mwanamke ananuka wakati wote. Watoto wake hawataki kuwa karibu naye. Mume wake wakati mwingine anaweza hata kuondoka.
Timu hiyo hutembelea Rwanda mara tatu kwa mwaka na inafanya kazi kwa karibu sana na serikali ambayo imekuwa ikitoa msaada na mafunzo kwa wanafunzi wanaosomea utabibu tangu mwaka 2010.
Fistula patients.
Wagonjwa wa fistula wanakuja wakiwa katika hali ya hatari. Baada ya kufanyiwa upasuaji wao wanatabasamu, wanashukuru na wanafurahia kurudi nyumbani.
Kuboresha afya ya wanawake sio tu inawaathiri wao bali pia familia zao pamoja na jamii.
We know that women.
Tunajua kwamba wanawake ndio msingi wa muundo imara wa familia, na kama mwanamke akiwa mwenye afya na mwenye furaha, anarudisha heshima yake, na tunajua kwamba familia itakuwa na mafanikio.
Mtazamo wa timu hiyo unachangia mafanikio hayo.
We don't treat the diseases.
Hatufanyi tu ili kutibu magonjwa, tunawatibu watu. Kwa hivyo baada ya matibabu, baadhi yao walifanikiwa kuanzisha biashara ndogo ndogo, baadhi yao vijana walipewa ada ya masomo ili warejee shule.
Pia kuna msisitizo mkubwa kwa elimu na mafunzo ya vitendo.
We want this.
Tunataka huu uwe mradi endelevu ili hatimaye tutakaporudi nyumbani, Wanyarwanda waweze kujitunza wao wenyewe.
Kandi nkabashishikariza ko.
Ninawashawishi wanawake kutoficha hali zao na kutafuta msaada wa matibabu. Fistula ni hali inayoweza kutibiwa na kuna matumaini ya kupona.
Pamoja na washirika wao nchini Rwanda, shirika lisilo la kiserikali la kimataifa la wanawake na maendeleo limewachunguza zaidi ya wanawake na watoto 4500 na walifanya upasuaji wa fistula 1400 na upasuaji wa kubadilisha viungo vya ndani ya mwili. Ni matibabu ya kubadilisha mfumo wa maisha ambao sio tu unarekebisha mwili lakini pia unarudisha heshima. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mpaka hapa ndio nakamilisha Maisha na Afya kwa juma hili. Shukrani sana kwa kutazama dakika hizi 15 za Maisha na Afya, ambapo unajielimisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya yako.
Tukutane tena wiki ijayo, panapo majaliwa ya Maulana. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka VOA Swahili, Washington DC.